Kwanza kabisa tuna washukuru waandaji Mafia Boxing Promotion pamoja na waandishi wa habari wote mmejitokeza kuangalia burudani. Sasa hivi ninavyoongea mmeangalia watu wanacheza ngumi, lakini muda huu kuna mijitu inapigana ngumi Dar es Salaam. Umeona, nikisema mijitu simaanishi Tanzania wote, huenda kama Mtanzania labda na bondia kutoka nje ya nchi au kadhalika, lakini kama nimefurahi, nimeona mchezo mzuri hapa Tanga, kweli ngumi ya Tanga. Na pia vile vile nampongeza Oscar Richard. Leo tumekuja kufanya mazoezi, hii ni sparring, lakini kuna mtu bado hatujamalizana naye, siwezi kumtaja nani, lakini mapromota akiwepo Mafia Promotion, Meja Semunyu na mapromota wote nchini Tanzania, muda wowote saa yote tunataka rematch na yule jamaa tuliocheza naye tukapoteza kwa point. Tunakubali kwamba siku zote kwenye mchezo kuna kushinda, kushindwa na kudraw. Sisi tunaheshimu maamuzi ya majaji. Kama majaji walimpa ushindi yule, tunaomba rematch. Tuko tayari muda wowote saa yoyote ile.
We kama kapteni umemtaja Meja Semunyu ana kipengele chake kule Muleba. Ikitokea mdogo wako anagewa kipengele dhidi ya huyo ambaye mnamtaka, mnasemaje?
Yaani huyu sio hiyo tarehe 26 unaizungumzia Bukoba, sio? Yani hata iwe kesho au hata sasa hivi tunamhitaji muda wowote saa yoyote, na amalizi. Amalizi.
Shukran captain. Dada Naccoz, neno moja kwako.
Bana, naitwa Nasa Korea, dada Sera Malkia Masada, dada Naccoz.
Sisi hapa.
Lakini nitoe pongezi pia kwa Oscar Richard. Kanifurahisha. Sijai kumpandisha Oscar afa kaniangusha. Never. Na sio Oscar tu. Timu yangu Naccoz kila bondia anampandisha. Sina gundu, hawana gundu. Tunapiga mpaka tunapiga tena. Tunamtaka mpinzani wetu, tunamtaka.
Kiongozi, neno moja kwako.
Mimi ni washukuru kwanza waandishi wa habari, lakini pia nimshukuru promoter Mafia Boxing Bwana Zayumba. Niwashukuru watu wa Tanga kwa support yao kubwa walioweza kutupa, lakini pia tulibebe lile la msingi. Tumeleta ngumi Tanga huku, lengo ni kwenda kujiandikisha katika daftari la kudumu la kwenda kupiga kura kuchagua viongozi ambao wanatokana na jamii yetu. Kwa hiyo mimi kama kiongozi niseme nashukuru sana kwa niaba ya Naccoz, lakini tubebe ule msingi wa Mafia Boxing waliotuletea huku Tanga kuja kuhamasisha wananchi kujitokeza kwenda kupiga kura tarehe 27, wote kwa pamoja tunaenda kupiga kura. Asante.
Paul Magesta, pole kwa kupoteza, vile vile hongera. Watanzania wengi hawakutegemea kuonyesha hiki ambacho umekionyesha kwa sababu umekaa muda mrefu. Unaweza ukasema sababu ni nini au siri ni nini ya kuonyesha hiki ambacho umekionyesha?
Kwanza namshukuru nimemaliza mchezo salama. Nashukuru sana kocha wangu Dikumbwa kwa kunisapoti kwa mazoezi ya wiki mbili. Na mimi sijaridhishwa na majaji. Nashukuru sana BMM kwa kunisapoti kutoka Mabibo mpaka huko Tanga. Nashukuru Mabibo kwa ujumla mnaonisapoti, ila naambia sijaridhika na majaji. Mwenyewe nimecheza ngumi. Oscar bondia wa kawaida nimemwambia hawezi kunipiga mimi. Hapa yeye nimejiandaa wiki mbili, nimestukizwa. Na mchezo wenyewe nimeonyesha Oscar bondia wa kawaida, asijitape. Mimi mwenyewe bondia. Mara pili wanampa ushindi wa ovyo ovyo. Mimi sielewi. Mimi bondia. Nikurupusha hata usingizini nacheza naye. Oscar bondia wa kawaida. Sawa.
Kwenye ringi ulikuwa unaonekana unashambulia, ila panchi nyingine zilikuwa zinaonyesha hazina impact kwa mpinzani wako. Unadhani sababu ni nini na umejifunza nini kupitia mchezo huu?
Nimejifunza kupitia mchezo. Bondia naye sawa anapambana, ila mwenyewe nimeshambulia vile mnavyoona, mwenyewe nina punch. Nimempiga sometime mpaka anayumba, mnaona kabisa anayumba, anapoteza nguvu. Bado majaji wanampa matokeo haya. Mwenyewe mnaonaje jamani?
Baada ya hapa tutegemee kuona chochote au mpaka mwaka upinduke?
Naambia nimerudi mabondia mjiandae. Mimi bondia nimekaa miaka miwili sijacheza. Nimerudi na mechi ngumu na mwenyewe kalewa na nimestukizwa wiki mbili. Mimi bondia mchukulie poa, fanyeni mazoezi.
Shukran.